خلقه وحبيبه، أرسله الله بالحق بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وصحابته ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Ndugu zangu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, awali ya yote na kuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, tukiwa tunaendelea na darsa zetu, na hasa leo ikiwa ni darsa ya fiqhi, na tukiwa bado tuko katika kitabu Almuamalat na kitabu Albuyu, tunaangalia bado chuo cha biashara, na leo tukiwa mlango wa 15. Mlango huu wa 15 tukiwa tunatizama alghasbu wa ma yataallaqu bihi. Alghasbu ni moja kati ya mambo ambayo yanaambatanishwa na biashara kwa sababu yanao uhusiano, kwa sababu ni katika miamalat. Na alghasbu Kiswahili tunasema kupora. Alghasbu ni kupora, na kupora maana yake nini? Ni mtu kuimiliki mali ya mwingine kwa dhulma. Ni mtu kuimiliki mali ya mwingine kwa dhulma, ambayo hiyo ina tofauti na wizi. Mporaji yeye anachukua mali yako kwa kukudhulumu, lakini mwizi siku zote huo huo uchukuaji wa mali ya mtu kwa dhulma, ikiwa ni kwa njia ya kujificha, kwa maana ukachukua kwa kificho, inaitwa wizi. Ukichukua kwa kificho inaitwa nini? Wizi. Ndio maana mtu akija, Kiswahili sisi tunasema akanyakua simu yako ama akakukaba akachukua simu yako, huwa sisi tunasema ameniibia, lakini ile inaita amenipora. Fanya nini? Amenipora, kaninyang'anya. Sawa? Sasa sisi leo tunasoma al-ghasbu, ambapo al-ghasbu tumesema ni kuchukua mali ya mtu kwa dhulma, ama haki ya mtu kwa nini? Kwa dhulma. Tukisema mali au haki tunakusudia mambo maneno maana ifuatayo. Inaweza kuwa kupora ikawa ni kitu, inawezekana mtu akapora nini? Hata cheo. Yawezekana mtu akapora mali, kwa maana pesa au kitu kingine katika vitu ambavyo vinashikika. Lakini inawezekana mtu akapora kitu ambacho ni maanawi, mfano cheo ni kitu ambacho hakifanyi nini? Hakishikiki, lakini ilikuwa ni haki ya huyu, wewe ukaichukua kwa mabavu kwa sababu una uwezo na nafasi fulani, kisheria inaitwa nini? Ni kupora. Mpo? Ndio maana hata mkienda katika Suratul Kahfi, katika kisa cha nani? Cha Nabii Musa alayhi salam na nani? Na nani? Anaitwa nani yule bwana? Khidr au Khadir, wanamuita hivyo wanawachuoni. Sawa? Huyu bwana alikuwa ni rajulun, ni mtu ambaye alipewa ilmu. Alipewa nini? Ilmu. Baada ya kuwa Nabii Musa alayhi salam amemtafuta huyu bwana na hatimaye akampata, akakutana naye, akamwambia hal attabi'uka ala an tuallimani mimma ullimta rushda, je, nikufuate? Lakini lengo la kukufuata kwangu mimi wewe Musa ni unifundishe kile ambacho umefundishwa na nani? Na Mola wako. Umeelewa? Nabii Musa alayhi salam, kisa ni kirefu, hatimaye akabahatika baada ya huyu bwana Kumuonesha kwamba Musa, wewe utaweza kuvumilia kadha, na akampa sharti kwamba ikiwa utaambatana na mimi, fala tasalni an shay'in hatta uhditha laka minhu dhikra, usiniulize kitu chochote kitakachotokea mpaka nitakapofika wakati wa kukusimulia. Umeelewa? Wakafika, fantalaka hatta idha rakiba fi safinati kharaqaha, wakaenda Musa alayhi salam na huyu Khadir mpaka wakapanda meli. Walipopanda meli, yule bwana kharaqaha, akaitoboa. Alivyoitoboa ile meli, Musa pale pale akamuuliza, qala akhraqtaha litughriqa ahlaha laqad ji'ta shay'an imra, vipi bwana wewe unaitoboa ili waangamie na wazame wafe maji watu walopanda hii meli? Akamwambia, sikukwambia kwamba wewe hutoweza kuvumilia? Musa akamwambia, la tuakhidhni bima nasitu wala turhiqni min amri usra. Wakaenda hivyo hivyo, akamkuta kijana mmoja, yule bwana akamuua yule kijana. Baada ya kumuua pia akamuuliza tena, akatalta nafsan zakiyatan bighairi nafs laqad ji'ta shay'an nukra, vipi bwana wewe? Akamwambia tena, sikukwambia? Wakaenda mpaka hatima ikafikia hatua kwamba in sa'altuka an shay'in ba'daha fala tusahibni, ikiwa nitakuuliza kitu kingine tena kuhusu chochote tena, basi safari yetu itakuwa imefanya nini? Imefika ukomo. Wamekwenda kwa watu fulani, wale jamaa wakakataa kuwapokea, ni kuwakirimu kama wageni. Tahamaki kijiji hiko iko ambao wameonesha roho mbaya na nini, yule bwana akakuta ukuta unafanya nini, takudondoka, akautengeneza na akauweka vizuri. Akaambia, vipi? Yaani wewe mtu wa ajabu kweli. Yaani jamaa wametufanyia waliotufanyia, alafu wewe unafanya. Akaambia, hadha firaku baini wa bainik. Hii sasa hapa tulipofika ndo sasa itakuwa sasa ndo mwisho wa safari yangu mimi na wewe, ni kuambatana mimi na wewe. Kwa hiyo kila mtu atashika njia yake. Mahali shahi ninapopataka mimi ni hapa sasa. Akaanza kumweleza. Miongoni mwa aliyomweleza akamwambia, saunabiuka bitawili ma lam tastati alayhi sabra amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri faaradtu an a'ibaha wa kana waraahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, kulla safinatin ghasba. Ama ile safina ile niliyoitoboa ile ilikuwa ni ya watu maskini ambao wao wanajishughulisha katika bahari, ubaharia, kusafirisha watu, lakini mbele yao huko, mbele yao yupo mfalme, kazi yake yeye ni kuichukua kila meli kwa dhulma, kupora kila meli atakaoiona. Kwa hata ndani ya Qur'ani tumepata maana ya alghasbu ni kuchukua mali ya mtu kwa dhulma. Sawa jamani, turudi kwenye kitabu. Anasema albabu alkhamis ashar, mlango wa 15, fil ghasbi. Mlango huu unazungumzia kupora. Wa fihi mas'alatani, na katika mlango huu tutaona masala mawili. Almas'alatu alula, mas'ala ya kwanza, taarifuhu wa hukmuhu. Tutaona maana ya kupora Maana ya alghasbu, na tutaona pia hukumu ya alghasbu. Wakati mwingine kwa kusomesha na tulazimu tutumie maneno hivyo hivyo alghasbu alghasbu, ili kuweza kutofautisha. Taarifuhu, maana ya alghasbu. Alghasbu lughatan, neno hili alghasbu ni neno la Kiarabu. Kabla ya kulitafsiri kwenye fikhi, yani kifikhi, lazima pia ama inapendeza kulitafsiri pia katika nini? Katika lugha yake halisia. Kwa maana alghasbu lughatan, neno alghasbu kilugha ni akhdhu shay'i dhulman, ni kuchukua kitu kwa dhulma. Kitu chochote kile, iwe ni mali, iwe ni cheo, sawa na mengineyo. Ukichukua kitu hiko kwa dhulma, utahesabika kwa Waarabu, huyu amefanya nini? Ghasaba, amepora. Wa shar'an, kisheria. Tunaposema kisheria, kwa maana kwa wanachuoni wa fiqhi, unaposema alghasbu, wao wanaelewa nini? Anasema na kisheria, alistilau ala haqqi lghairi, ni mtu kutaka ama kumiliki haki ya mwingine, haki ya mwingine, dhulman, kwa dhulma, wa udwanan, tena kwa uadui, bighairi haqqin, pasina ya haki ama stahiki ya yeye kufanya hivyo, yeye kufanya hivyo. Narudia tena, wa shar'an, na kisheria, alistilau ala haqqi lghair, ni mtu kutaka kumiliki ama kuimiliki mali ya mwingine, dhulman, kwa dhulma, wa udwanan, na kwa nini? Kwa uadui, bighairi haqqin, pasina yastahiki yeye kufanya hivyo. Kinyume chake, ikiwa mtu atamiliki mali ya mwingine, sawa, mali ya mwingine, na hali ya kuwa yeye ana haki ya kufanya hivyo, je, itaitwa dhulma? Ha? Itaitwa amepora? Hajapora. Kwa mfano, kiongozi anaweza kuja kwako wewe, kama ni nchi ambayo inaongozwa na sheria za Kiislamu, anaweza kuja kwako wewe, unamiliki mali, mali ambayo imefanyaje, imekidhi vigezo vya kisheria na unatakiwa wewe kutoa zaka, wewe ukaizuilia ile zaka. Wakati huo kiongozi anaweza kuja kuichukua kile kiasi ambacho unatakiwa utoe zaka kwa taratibu za kisheria, kwa nguvu, kwa mabavu, akaichukua. Na hili alilifanya pia Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu baada ya kufariki Mtume sallallahu alayhi wasallama. Lilitokea kundi la watu wao wakazuia zaka, wakasema zaka tulikuwa tunampa Muhammad, sasa Muhammad amekufa, hakuna mwingine tena, sisi tunatakiwa kufanya nini? Kumpa zaka. Umeelewa? Huu ni mfano. Lakini pia mtu anadaiwa na kweli imethibitika afanya nini? Anadaiwa na yeye mwenyewe kakiri, lakini jeuri tu, hataki kulipa. Amri inaweza kutolewa na mahakama kwenda kuchukua katika mali yake na kupewa yule anayedai. Mmenielewa? Hii mifano miwili niloitoa ni tofauti na hiki tunachokizungumza sisi. Hukmuhu, je, kitendo hiki cha kupora mali ya mtu ama kuchukua mali ya mtu kwa dhulma na uadui, Pasina ya haki ya wewe kufanya hivyo, ni ustahiki. Jambo hili lina hukumu gani? Anasema wa huwa muharramun biijma'i kutokana na maneno yake Allah aliposema wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatil, na wala musile mali baina yenu kwa batili. Kwa maana baadhi wasile mali za baadhi kwa nini? Kwa batili. Wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam, lakini pia jambo hili ni haramu kutokana na maneno yake Mtume sala na salamu ziwe juu yake aliposema la yahillu malu mri'in muslimin, aihalaliki kuliwa mali ya Muislamu yoyote, aihalaliki kuliwa mali ya Muislamu yoyote. Haina maana kwamba mali ya asiyekuwa Muislamu nini? Ni halali, sio hivyo. Bali hapa tu Muislamu amepewa kipawa mbele. Illa bitibi nafsihi, isipokuwa itahalalika kwa usafi wa nafsi yake. Kwa maana kitu ambacho Muislamu amekitoa yeye mwenyewe, kwa Kiswahili cha sasa wanasema kiroho safi, kiroho safi, ima ni sadaka mpo au kumsaidia ndugu yake, ndio yanayokusudiwa hapa. Lakini je, Muislamu huyo huyo akiitoa mali yake kiroho safi, lakini kwa njia ya haramu, kwa njia ya nini? Ya haramu, itahalalika mali hiyo kuliwa? Haitohalalika, haitohalalika. Kwa hiyo hapa pia kuna kaidi ya kisheria, lazima pia huko kusafika kwa roho kwake kuwe ni kwa namna ambayo sheria imeamrisha, kama vile kwenye sadaka, kusaidia na mambo mengineyo ambayo ni halali. Sawa jamani? Kinyume na hivyo ni haramu mtu kuchukua mali ya Muislamu mwenzake pasina ya ridhaa yake, pasina ya ridhaa yake. Na ridhaa yake itaangaliwa, lazima ridhaa hiyo iwe ni kwa namna ya halali pia, sio ridhaa kwenye haramu, sio ridhaa kwenye nini? Kwenye haramu. Waqala sallallahu alayhi wasallam, Mtume pia akasema sala na salamu ziwe juu yake, man iqtata'a shibran min al-ardi dhulman, ambapo hili ni jambo limeenea sana katika zama tulizonazo, migogoro ya ardhi ni mingi. Yaani mtu kukata kipande hatua moja mbili kuongeza kwenye kiwanja cha mtu kitu cha kawaida. Na saa zingine anaweza kuja kuulizwa na ndugu yake, mbona bwana umechukua sehemu katika ardhi yangu? Akwambia we na wewe hatua moja. Sasa hatua moja utajenga nini wewe? Yaani yeye anaanza kukwambia wewe, wakati yeye kaichukua hatua moja, na wewe ukimrejeshia haya, na wewe hatua moja vimekuwa mimi bado sijajenga. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema shibri moja. Shibri ni hii. Sasa hizi kwenye hatua zinaingia ngapi? Zinaingia ngapi hizi kwenye hatua? Kwa hiyo utakuta ni namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallama anakemea dhulma. Anakemea dhulma. Ndo anasema yoyote atakayekata na kupora shibri moja ya ardhi kwa dhulma. Kwa nini? Kwa dhulma, adhabu atakayoipata tuwiqahu yawma alqiyamati min sab'i aradin, itazongeshwa, itawekwa katika shingo yake hiyo ardhi siku ya Kiyama, min sab'i aradin. Si tunasema kila siku dhiraa saba, dhiraa saba, si unajua dhiraa saba.
Sasa iko kipande iko alichokipora kitasokotwa kwenye shingo yake siku ya Kiyama. Wanawachuoni wengine wakasema maana yake kwamba atadidimizwa nacho siku ya Kiyama. Wewe usione simple tu, hivi sentimita kadhaa hizi atajua, hawezi kujua. Hii hawezi kujua kabisa hii. Wewe unaona kawaida tu. Ngoja nisogeze kabisa, chimba msingi kabisa. Leo leo fundi kazi ishe, sawa eh? Mafundi na wao wanafanya. Wakija hata jiwe umelisogeza, umeona bwana, mimi siwezi kukufanyia hivyo bwana, sisi Waislamu bwana. Na hali ya kuwa unajua kweli umefanya nini? Umepora. Usidharau. Na hii ni katika madhambi makubwa. Kila dhambi ambalo limeahidiwa adhabu, yani linayo adhabu maalum au limeahidiwa kiaga cha adhabu hapa duniani au akhera, au limeahidiwa laana, ni katika madhambi makubwa. Na kuna wakati mwingine dhambi ndogo inaweza ikageuka ikawa kubwa. Mfano, mnajua kuna wakati madhambi madogo yanakuwa makubwa, yanaweza kugeuka yakawa makubwa pale yatakapodharauliwa na kudogeshwa. Yaani mtu anafanya madhambi madogo lakini akawa anayadogesha, ni anadharau yale madhambi, hubadilika kuwa nini? Kuwa makubwa. Hadithi hizi mbili ukizitizama zinatuonesha, zinatufundisha nini? Zote zinaunga mkono juu ya uharamu wa nini? Wa kupora, kuchukua mali ya mtu wa dhulma na uadui. Kisha anasema fa'ala kulli man indahu madlamatun li akhihi an yatuba ila Allah. Hivyo basi ni wajibu kwa kila ambaye anayo haki ya ndugu yake, haki ya ndugu yake amedhulumu, basi atubie kwa Allah, na kutubia kwenyewe ni kuirejesha kwa mwenyewe. Wayatahallala min akhihi, na aikabidhi ile haki kwa nani? Kwa ndugu yake. Wayatluba minhu alafwa, na kama hawezi kumpatia basi ahakikishe amtake msamaha huyo ndugu yake, fi dunia, hapa duniani, fi dunia, hapa duniani. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume sala na salamu ziwe juu yake aliposema, man kanat lahu madlamatun li akhihi, yoyote ambaye atakayekuwa anayo haki amemdhulumu ndugu yake, min irdihi. Na watu wengi tukisema haki wanajua ni pesa, wanajua ni kitu. Haa, unaweza ukamdhulumu ndugu yako hata heshima yake, umemvunjia nini? Heshima. Alikuwa anaheshimika pahala, ukaenda we ukaharibu haribu, wakawa watu wanamuona hata kinyesi kina nini, kina afadhali. Ndugu yako akawa hata akipita hiyo sehemu hawezi kumtizama mtu, hasalimiwi, anachukiwa. Lakini yote haya uliyafanya kwa maslahi binafsi, sio kwa sababu za kidini. Umeelewa? Heshima ya mtu au shay'in, au kitu chochote, falyatahallalhu minhu alyawm, basi ahakikishe anajivua na kujikomboa kwa ndugu yake huyo hivi leo, kujisalimisha. Kabla alla yakuna dinarun wala dirhamun, kabla haijaja siku ambayo hakuna dinari wala dirham, pesa ya chuma wala ya karatasi. Kwa maana siku ya Kiyama watu hawatolipana kwa pesa tena. Walikuwa mtu anakudai kiasi fulani, siku ya Kiyama utamlipa sio pesa tena, ni thawabu, au maovu yake yachukuliwe upewe wewe. Ni vitu viwili.
Thawabu ulizonazo apewe yeye, au maovu yako wewe abebeshwe yeye kwa kiasi ya ile dhulma uliofanya nini, uliomfanyia. Tukichukua tu hili jambo la heshima katika vitu zama tulizonazo, yani vitu vya kawaida sana ni watu kuvunjiana heshima, kuvunjiana heshima. Na sisi sote tunakiri, mtu anakwambia kabisa heshima bwana, kuijenga ni gharama, lakini kuibomoa ni madakika tu ama sekunde tu. Unaweza ukaenda kwa mtu ambaye alikuwa anamheshimu mtu fulani, ukamwambia neno moja tu, akamtoa maanani yule mtu kuanzia siku hiyo, kamtoa maanani kabisa. Na haya yapo mengi sana, yaani watu kuchafuana, huyu kutoa neno hili kupeleka huku na kutoa ya huku kupeleka huku. Mtume akaendelea sala na salamu ziwe juu yake, na haya maneno Mtume aliyasema siku ambayo lilitokezea tukio. Yule sahaba mnakumbuka, sahaba ambaye alifanya nini? Alitaka kumlipiza Mtume kisasi. Mpo? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja anapanga safu, akafanya nini? Yule bwana alikuwa amezidi kidogo, akampiga na fimbo kwenye tumbo, pap, kwamba akae sawa. Yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya maneno haya, sikumbuki vizuri, lakini ima baada ya maneno haya au baada ya tukio hili ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya nini? Akasema maneno haya, lakini kwa kumbukumbu zangu ni baada ya maneno haya. Yule bwana akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama akitaka na yeye alipize kile alichofanyiwa na nani? Na Mtume sala na salamu ziwe juu yake. Lakini kiukweli yeye alikuwa ana shauku kwamba awe ni miongoni mwa watu wa mwisho, miti yako yote au ule udongo ulioweka pale kaondoshe wote, mimi nataka shamba langu kama lilivyokuwa, sitaki kitu pale. Ni wajibu wako, ni wajibu wako. Si mmenielewa hapa? Tatu, alghasibu idha tasarrafa fil maghsubi. Ndio hii sasa inazungumzwa hapa. Aliyepora ikiwa atafanya maendeleo katika kile alichokipora, bibinain au gharsin, kwa kujenga au kulima, sawa. Umira biqal'ihi idha talabahu almaliku bidhalik, ataamrishwa kufanya nini? Ataamrishwa kung'oa hiyo mimea ama hiyo nyumba kuiondosha, ikiwa mmiliki atafanyaje? Atataka hilo. Bwana sikiliza, mimi sina shida na nyumba yako, mimi nataka kiwanja changu. Kwa hiyo hii nyumba bwana, hebu ondosha yote, mimi siitaki. Umeelewa? Au haya mazao bwana, wewe ondosha, mimi sitaki hapa, mimi nataka shamba langu. Almaghsubu idha taghayyara au qalla. Kitu kingine pia cha muhimu, hii ni ndo maisha tulionayo hivi sasa jamani. Ikiwa kilichoporwa, umempora mtu, lakini kile ulichompora ni kitu labda kinaharibika, kinaharibika kwa maana kikikaa muda kinaharibika. Ndio anasema idha taghayyara, kitakapobadilika, au kalla, au kikapungua, au rakhusa, au kikawa rahisi, kwa maana kikashuka thamani, kikashuka thamani. Dhamina alghasibu naqsa, yule aliyepora kile kilichopungua, kama ni thamani. Mfano, uliiba hii simu, wakati unaiba ni milioni 10, wakati tumegundua kwamba wewe ndio uliyepora ni miaka 3 imepita. Kwa hii simu haina thamani ya milioni 10 tena, kwa sababu imefanya nini? Umeitumia. Ni gari mathalan, umeitumia. Kwa hiyo kitakachofanyika itapigwa thamani. Wakati unaiba ilikuwa milioni 10, na sasa hivi ni milioni ngapi? 2 labda au 3. Kwa hiyo utatakiwa ulipe 7.
Zingine, na kile kitu urejeshe. Umeelewa? Al-ightisabu kad yakunu bil khusuma wal imani al-fajira. Uporaji unaweza ukawa ni kwa ugomvi, sawa, au kwa viapo vya uongo. Kuna mtu mwingine akianza kuapa hapa, shekhe, hata kama ni kofia yako hii, unaweza ukampa, unaweza ukampa. Na kuna watu wana lugha tamu, yani wenye kupora wengi wana lugha tamu sana. Nyie angalieni matapeli. Leo nilikwenda sehemu, nikawa katika mazungumzo, yule mama akawa akizungumza tukio moja ambalo lilitokea juzi hapo hospitali ya kuija jirani hapo. Akaambia mama kapata na tatizo la watoto wameugua ghafla na ni mapacha wale watoto, amekwenda nao, unajua wazazi, kahamaki kweli kweli, yani kaenda pale haraka haraka, katokezea kijana ni yupo pale, yaani yule kijana kama mhudumu wa hospitalini pale. Akamwambia ni smart kweli, ukimuona huwezi kudhania kama ni tapeli kama mwizi. Akafika akamwambia mama wa watoto yuko ndani na watoto. Sasa mama yake mkubwa na wale watoto akawa yupo nje, yani ile sehemu ya kusubiri. Yule kijana akaenda moja kwa moja akamwambia, dada, nimekuona una watoto wanaumwa. Ambie wanaumwa nini? Kama degedege hivi. Sasa mimi ninao dawa, mimi ninayo dawa. Angalia maneno sasa, na wale wamehamaki, na mnajua wa mama unayo dawa, inaweza ikawa sasa nawasaidia, lakini kwa sharti moja, nitakusaidia hiyo dawa, usiwaambie hapo, usimwambie daktari. Lakini hiyo mara moja tu watoto wana ni kijiti tu fulani mimi nakupa, yani wanaekewa tu, yani basi. Yule dada sasa kidogo akapata wasiwasi, kwa nini simwambie dokta, naweza nikaingia kwenye matatizo. Yule kijana akatoka nje, mkononi anamuona yule dada akashika simu tatu za gharama zote. Akamwambia, akaenda nje afu akarudi, akamwambia dada, njoo njoo chapchapu. Wakaenda kama kwenye kona hivi, ile hospitali mnajua ina pande mbili. Wakaenda kwenye kona, anamwambia sasa sikiliza, huko store ni giza, kwa hiyo naomba simu yako moja hapo nimulike, nifanye nini, niwashie tochi nikuletee hiyo dawa. Pale yule dada akapata wasiwasi. Kwa yule kijana alipotoka nje alianza kusoma mazingira kwamba akichukua ile simu atatokea upande gani. Na kweli akawa ameshasoma mazingira, ile hospitali ina geti mbili. Kwa akichukua atamuona kama kaingia ndani, lakini atatokea upande wa pili, ndio safari hiyo. Yule dada akamkatalia, akamwambia a, store gani isiokuwa na taa? Nyie hapa mnaingiaje? Kidogo wakapishana kama Kiswahili hivi fulani. Yule kijana akaona kama dili limefanya nini? Limefeli. Yule dada akarudi ndani, akamtahadharisha mwenzake, akamwambia yule kijana yule ni tapeli, kwa hiyo msimsikilize. Wakati huo anaendelea kuwatahadharisha ndugu zake, huko nje mwingine kashalizwa. Yaani alitoka yule nje, anaambia kitambo kama cha dakika 2 mpaka 3, akiwa na ufunguo, unajua zile funguo za show off zile. Ametoka yani kajifanya kachanganyikiwa. Kwa akaenda kutapeli kwa jina la yule mama. Hebu angalia ufundi wa watu. Yaani ile situation iliyokuwa zungumza zungumza na yule dada, yani akatengeneza mazingira kwamba wale watoto wanaumwa ni wa kwake. Kwa akatoka nje, anamwambia, akawakuta dada wawili, akamwambia yani kama vile anaongea mwenyewe. Anasema sikiliza dada, huku yani watoto wangu wako hali mbaya sana. Hii gari yangu hii, hebu naomba uniazime simu yako, sio nikafanya nini, siku na namba nifanyaje? Na wale ni akina mama huruma na nini, watoto wakiona kweli wale na wenyewe kule ndani wameamaki watoto. Kama mniamini, hii gari yangu hii, ufunguo huu hapa wa gari. Hamna neno. Akasema hamna neno, kwa sababu anamuona ni kijana wa Kiarabu, Kiarabu amuona huyu hawezi kuwa hivyo. Akamwambia hamna neno. Wakampa simu. Yule kijana aliingia kule ndani, alikopitia haijulikani. Sasa wale wadada wakatoka nje sasa kuja kuwafuata, kuwavamia hao ambao.
Kwanza amefika, dada samani, poleni kwanza. Kuna baba wao watoto tumempa simu, asema baba. Baba wa watoto. Watoto bwana wako mimi mama yao na huyu mama yao mkubwa, baba yao yuko hapa. Baba yao yuko hapa. Ndo sasa tumempa simu, ambia oh, mshaibiwa. Hivi fikiria hospitali. Lakini mtu anaenda hospitali kwa nia. Watu wanakwenda, so kila yani hakuna anayekwenda hospitali kwa raha. Watu wana matatizo. Lakini matatizo ya watu mtu anageuza kuwa ni nini? Ni fursa. Angalia mchezo aliocheza huyu kijana. Huko nimefeli lakini lazima kupitia huyu huyu tafanikiwa. Sasa ala kulli hal, wakati mwingine nukta ya msingi kwamba uporaji unaweza ukawa kwa ugomvi, watu wamegombana ikapelekea huyu kupora cha huyu na huyu kupora cha huyu, sio? Na wakati mwingine inaweza ikawa ni kwa viapo vya uongo uongo. Sita, jamiu tasarrufati alghasibi batila. Wewe ukipora cha mtu, chochote utakachokiendeleza katika kile ulichokipora ni batili. Nini? Ni batili. Hata kama ukapora kitu alafu kile ulichokipora ukakifanyia kheri, haramu ni haramu tu. Haramu ni haramu. Haramu haizai halali. Sio kama vile wanavyosema, unajua kuna ile hata katika mifumo hii ya kiserikali kuna kitu kinaitwa kutakatisha pesa. Kwamba pesa unaiiba lakini unaipitishia mazingira fulani, inaonekana ni pesa safi, sio pesa haramu. Umeelewa? Hii yote haramu itabakia kuwa nini? Haramu. In lam ya'dhan biha almalik, ikiwa huyo anayemiliki hakuruhusu, chochote utakachokifanya kwa hicho ulichokipora ni nini? Ni batili. Mpaka hapo tunakuwa tumemaliza mlango wa al-ghasbu. Albabu sadis ashar, mlango wa 16, fi sulhi. Sulhu. Sulhu ni katika ibada kubwa sana. Hapa sisi sulhu tunaokuja kuizungumza sisi ni kusuluhisha baina ya watu wawili waliogombana katika mali, waliohasimiana katika nini? Katika mali. Ndio darasa letu muhimu hapo. Lakini sisi kwa kuwa tunapozungumza kitu huwa unaweza ukaleta mazingira mengine ili kumfanya ile shabaha, kuifanya ile shabaha unayokusudia iweze kufanyaje? Iweze kupatikana. Kwa hiyo shekhe ataleta maelezo kwanza, lakini tutakapofika kwenye kipengele cha aina za sulhu ndio tutakuja mpaka tutafika kwenye sulhu ambayo sisi ndio tunailenga ama ndio inaofungamana na mlango wetu. Sawa jamani? Anasema albabu sadis ashar fi sulhi wa fihi masail. Mlango wa 16 unazungumzia sulhu, na katika mlango huu kuna masala mbalimbali. Almasalatu alula, masala ya kwanza, maanahu, maana ya sulhu, wa adillatu mashru'iyatihi, na dalili zinazoonesha kufaa jambo hili. Sawa? Dalili ambazo zinatuonesha kwamba jambo hili limeamrishwa, sulhu. Tumesema sulhu ni ibada, hata kwenye Qur'ani imekuja wa sulhu khair, yani kuwaunganisha watu ni bora kuliko kuwatofautisha watu. Kukuta watu wamegombana, kuwafanya wale watu waelewane ni bora kuliko kuendelea kwamba yeye ndio kahasimiwa. Na hii ni katika madhambi makubwa na ni katika tabia mbaya sana. Na hizi tabia walikuwa nazo hata Makuraishi sana sana. Yani kukuta ugomvi uko hapa, basi mtu kurufaisha ugomvi ukawa mkubwa. Kuwaunganisha watu ni bora kuliko kufanya nini? Na kuna madhara pia ya kukuza ugomvi. Nakumbuka mimi nikiwa mwanafunzi iliwahi kutokea tukio moja ambalo ni baya sana, lilileta shauha mbaya sana Yani muonekano, na likachafua hali ya hewa sana katika miji mikubwa hii ya Tanzania hapa. Na yule shekhe ni maarufu, siwezi kumtaja jina. Ilitokezea walikuja wanandoa wawili wamegombana, lakini shekhe baada ya kusuluhisha akaukuza ule ugomvi, na baada ya muda akaenda akamuoa yule mwanamke, yani kuja ambia shekhe, yani wewe unahangaika nini mwanamke huyu? Yani mimi nikimwangalia huyu, yani hamna kitu shekhe. Yani akajaa maneno yakawa yani mpaka mkinaisha yule mwanaume, mpaka akaenda akampa talaka yule mwanamke. Na baada ya muda akaja akafanya nini? Akamuoa. Subhanallah, alichokikataza Allah huwezi kunufaika nacho. Madhara yalokuja kumkuta yule shekhe hatokuja kusahau maishani mwake, hatokuja kusahau. Kama atadinu tudani. Ilikwenda vurugu vurugu, lelele, shekhe akawekwa ndani, na baada ya kuwekwa ndani sasa ule uovu sasa yule mwanamke ndo ukadhihiri. Ya watu yaache, lakini muhimu kwamba wasulhu khair, yani wanapokuijia watu wawili wamegombana, kuwaunganisha watu ni bora kuliko kufanya nini? Kuwatofautisha. Ibidi kwamba hawa sasa mpaka imefikia hatua hata huyu anatishia usalama wa huyu na huyu anatishia usalama wa huyu, ibidi kufanya hivyo, lakini isiwe kwamba ndo kanuni yako. Mkienda kwa shehe fulani, nyie amrudiani nyie. Yeye pale yani ana mchezo hivi na hivi. Na watu kweli hapa mjini wanafahamu, wanajua kwamba ukienda kwa fulani hata kama mmegombana mnarudi kama hamjagombana, na mkienda kwa fulani mnaweza mkaondoka kila mtu na njia yake. Nini maana ya sulhu? Neno asulhu pia ni neno la Kiarabu, hivyo katika lugha ya Kiarabu lina maana ya at-tawfiqu. Na neno at-tawfiqu maana yake ni nini? Ay qat'ul munazaa, ni kukata mzozo, ni kukata mzozo. Yani ukisikia sulhu, kwa maana ni kitendo cha kukuta watu wanazozana, wewe ukaukata ule mzozo. Kwa Waarabu ukisema asulhu wanamaanisha hivyo ama wanaelewa hivyo. Wa fi shar'i, na katika sheria ama kwa wanaochuoni wa fiqh, unaposema asulhu wao wanaelewa nini? Anasema huwa al-aqdu, sulhu ni mkataba, alladhi tanqati'u bihi khusumatu almutakhasimaini au almutakhasimina, ni mkataba ambao mkataba huo unapelekea kukatika na kuondoka ugomvi baina ya wagombanao wawili au wagombanao wengi. Kuta watu wanagombana, ndio maana utasikia hata Mtume sulhul Hudaybiyah, ji sulhu kadha, sulhu kadha, ndo hizi ndo mfano kama hivyo. Umeelewa? Kwa kisheria ni mkataba ambao unafungwa, lakini mkataba huu unapelekea kupitia mkataba huo kukatika ugomvi baina ya watu wawili waliogombana au zaidi ya watu wawili. Adillatu mashru'iyati, jambo hili dalili za kufaa kwake ziko wapi? Dalili za kufaa kwake anasema waqad dalla ala mashru'iyatihi alkitabu was-sunnatu wal-ijma. Jambo hili limefaa na limeamrishwa na ni jambo zuri kwa mujibu wa kitabu, kwa maana Qur'ani, mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na makubaliano ya wanawachuoni. Famina alkitabi qauluhu ta'ala, katika Qur'ani miongoni mwa aya ambazo zinaonesha kwamba jambo hili lipo na limeamrishwa ni pale Allah aliposema wasulhu khairun, na kuondosha mzozo na kusuluhisha, kuunganisha baina ya watu wawili waliogombana au zaidi ni jambo bora kuliko kufanya nini? Kuwatofautisha. Kauli yake pia Allah aliposema pia wa in taifatani minal mu'minina iqtatalu Fa aslihu bainahuma, ikiwa makundi mawili katika waumini yamegombana, wamezozana, fa aslihu bainahuma, basi waunganisheni, suluhisheni, kateni mzozo baina yao. Aya ya Allah subhanahu wa ta'ala pia inasema la khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin baina nnas, hakuna kheri katika mingi katika minong'ono ya watu isipokuwa mnong'ono utakaokuwa na kheri ni ule ambao utakuwa mtu wake ameamrisha sadaka au jambo jema au kusuluhisha baina ya watu walogombana. Waman yaf'al dhalika ibtighaa mardati llah fasawfa nutihi ajran adhima, na yoyote atakayelifanya hilo kwa kutafuta radhi za Allah subhana, tutampatia malipo yaliyo makubwa. Tupishe adhana, tumalizie kipengele hiki, tuachie nafasi ya maswali. Faliwadhina almuadhdhin. Wa minas sunnati qawluhu sallallahu alayhi wasallam, na katika mafundisho ya Mtume sala na salamu ziwe juu yake ni maneno yake Mtume aliposema as-sulhu jaizun baina almuslimin, sulhu ni jambo lenye kufaa, limeamrishwa baina ya Waislamu, isipokuwa zipo sulhu zilizokatazwa. Sulhu zilizokatazwa, illa sulhan ahalla haraman, isipokuwa sulhu ambayo itapelekea kuhalalisha haramu, au harama halalan, au sulhu ambayo itapelekea kufanya nini? Kuharamisha halali. Sulhu ni jaiz, lakini ikiwa sulhu hiyo itapelekea kuhalalisha haramu au kuharamisha halali, haitofanya nini? Haitofaa. Wa kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallama yaqumu biislahi baina an-nas, na mtume yeye mwenyewe alikuwa akifanya jambo hili la kusuluhisha baina ya watu, alikuwa ni katika wasuluhishi wakubwa sana. Waqad ajma'at al-ummatu ala mashru'iyyati as-sulhi baina an-nasi biqasdi ridha Allahi thumma ridha al-mutakhasimaini au al-mutakhasimin, na umma wa Kiislamu umekubaliana juu ya kuamrishwa sulhu ama kufaa sulhu baina ya watu kwa lengo la kutafuta radhi za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala, kisha kutafuta radhi za wale wagombanao wawili ama zaidi ya wawili. Fadalla ala mashru'iyati as-sulhi alkitabu was-sunnatu wal-ijma'. Hivyo ikawa kufaa kwa sulhu ni jambo ambalo limeelekezwa na Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallama, kadhalika pia makubaliano ya wana wachuoni. Kwa hiyo insha Allahu taala, darsa ijayo tutakuja kuanza kuona aina za sulhu, aina za nini? Za sulhu. Na lengo ni kuwataka Waislamu kuyajua haya. Hata unapokwenda kusuluhisha watu utaona kuna aina za, kuna kwa mfano wamekuja watu wamegombana, wanadaiana, wanafanya nini? Wanadaiana. Huyu anasema mimi namdai 5,000, lakini huyu mwingine anasema a, huyu ananidai mimi shilingi 1,000. Kuna taratibu za kisheria hapo, kwa taratibu za kisheria. Lakini mimi namdai 5,000, lakini mimi anipe hii kofia yake tu tumalizane, anipe kofia yake tumalizane. Kuna taratibu pia. Kwa hiyo yani, tukiyajua haya tutakuwa ni mabalozi wazuri sana kwa wenzetu huko mtaani au katika maeneo ambayo tunaishi. Kuna ni katika makosa mtu kwenda kusimamia pia sulhu, hajui hata taratibu za nini, za sulhu. Wakati mwingine kuna watu anamlazimisha mtu, shekhe, we kubali tu, we kubali, na kashajua kwamba huyu anataka kumdhulumu huyu, lakini anamwambia shekhe, we kubali tu hivi na a. Alafu we ni kiongozi, unatakiwa umwamrishe yule kwamba lipa haki ya watu, so umlazimishe shekhe, we kubali, na aliyakuwa unajua kwamba hapa Akikubali anadhulumiwa huyu, anafanya nini? Anadhulumiwa. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo pia watu wanatakiwa watanabaike nalo, tutakuja kuyaona hayo kwa mapana na marefu kwa kiasi darsa ijayo insha Allah taala. Kama kuna maswali, hii ni nafasi ya maswali, tukomee hapo. Naam. Wa salaam wa rahmatullah.
Je, inafaa kumkamata mwizi au tapeli na kumpiga?
Anasema, je, inafaa kumkamata mwizi au tapeli afu tukaanza kumpiga? Jawabu ni hapana. Uislamu ni nidhamu, Uislamu ni nidhamu. Haya ni mambo ambayo tunakosea watu wengi sana, kosea watu wengi, kwa kuwa nidhamu zetu zinasema kwamba hata kama kwenye sheria ya Kiislamu mwizi akikamatwa anatakiwa apelekwe pahala husika akahukumiwe kwenye sheria za Kiislamu. Na sisi hapa mwizi yule anatakiwa tumpeleke pahala husika. Kwa nini? Kwa sababu unaweza ukaingia matatizoni kwa shilingi 2000. Mtu kakuibia shilingi 2000, ukaruhusu watu wampige akauawa. Fanya nini? Akauawa. Kumbe ilikuwa yawezekana kumpeleka pahala husika, ikapelelezwa, na kama ni haki yako ukafanya nini? Ukaipata. Kwa hiyo Uislamu unatukataza jambo hilo. Ndio maana hata miaka mingi sana huwa nasema hapa, ukikuta sehemu anapiga mwizi usipige. Ukikuta sehemu anapiga mwizi usipige. Kwa sababu ile mwizi ikiwa atapigwa, kile kipigo kikapelekea kifo chake, utahesabika wewe pia umeshiriki kuua. Utahesabika wewe umeshiriki kuua. Na mwizi hauawi, ana sheria, katwa mkono, kaiba tena mkono mwingine. Umeelewa? Ikiwa jambazi na mwizi, jamani, vitu viwili tofauti. Quta'u turki, vibaka pia. Vibaka hawa hata katika Uislamu wana ahkamu zao. Miongoni mwa ahkamu zao ni kuuawa. Lakini je, sisi nchi yetu inaruhusu kumuua kibaka? Na hata katika Uislamu huyo kibaka akikamatwa anauawa na nani? So kila mtu tu anaua. Kuna taratibu za kisheria. Umeelewa jamani? Hata mimi na wewe leo umemkuta mtu kazini, mashahidi kabisa wanne wamekuja, we kama wewe kumsimamishia hukumu ni makosa. We kama wewe, kwa nini? Ndugu zake, undugu una kitu kimoja. Mfano kazini na ameoa, na maana huyu anatakiwa apigwe mawe auawe afe, sio? Sasa sheria ilipoweka nidhamu kwamba hii hukumu inatekelezwa mahakamani, chombo ambacho sisi tumekiridhia sote, ikitekelezwa kule hakuna uadui, hakuna uadui. Lakini akitekeleza mtu nje na mahakama, ndugu anaweza kutaka kuja kulipiza nini? Kisasi. Kwa badala ya kuondosha mzozo tutakuwa tumekuza mzozo. Umeelewa jamani? Na
Kwenye swali langu ilikuwa wakati tuko kwenye darsa ulitoa ile hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na muflis. Sasa pengine mtu amefanya madhambi na katika madhambi yake yalikuwa yanahusiana kati ya mtu, yani amemfanyia kosa fulani, sasa anataka amwombe msamaha, na dhambi yenyewe waliyadhu billah ilikuwa amezini na mke wa mtu. Sasa anafanyeje? Na anaona akimfesi mtu itakuwa tatizo.
hilo swali wanawachuoni washazungumza kwamba yapo madhambi ambayo ni binadamu, yani ikiwa katika masharti ya tauba yale matano, ikiwa ni haki ya mtu atakuwa urejeshe. Kama umemvunjia heshima, ulimfanyia jambo fulani, umemsengenya, atakuwa uende ukamwambia bwana nilikusengenya. Sasa mathalan mtu alizini na mke wa mtu, sawa? Sasa ataka kutubia huyu, Yuko katika nchi ambayo sio ya Kiislamu. Tauba ya zinani, kama hujaoa ni viboko 100, sio? Kama umeoa au mwanamke kaolewa ni kupigwa mawe mpaka afe. Umeelewa? Sasa je, huyu mtu mimi nataka nikamwombe msamaha huyu. Sasa kwenda kumwambia bwana, unajua mimi ndo ilikuwa hivi na hivi. Huyu bwana anasema yatakuwa ni matatizo makubwa. Mtu anaweza kama ana silaha akakuua hapa hapo. Sawa? Ni kweli kabisa, na wanawachuoni wamesema suala la kwenda kumwambia mtu ulimfanyia jambo fulani, utaangalia na hali yenyewe. Ikiwa kumwambia yatakuwa ni matatizo makubwa, basi wewe utatakiwa utubie, ukamilishe yale masharti mengine yale. Then Allah ndo atakayekwenda kumridhisha huyu mtu siku ya Kiyama, kumpatia kitu ambacho kitamridhisha, na hiyo yategemea na ukweli wa nini, wa tauba yako. Sawa Sheikh? Naam.
Naulizia kama labda mtu alifanya dhulma, kwa maana kulikuwa na haki za watu wengine, pengine labda ilitokea kwenye mirathi, yeye akamiliki, alafu hakuwapatia, aika ndugu zake wale wanaostahili kupata ile urithi. Hatimaye mmoja miongoni mwao labda akawa amefariki au wengine wapo, alafu mmiliki ambaye alikuwa nayo ile mali akawa amefariki, hukumu yake inakuwa.
Yaani mtu alichukua mali ya mtu, yule aliyemchukulia akafa, na yeye aliyechukua akafanya nini? Akafa. Hii dhima ni ya kwake. Kama aliacha wasia, dhima imeondoka. Yaani ukiwa unadaiwa alafu ukaacha wasia kwamba jamani, we fulani, we mwanangu, mimi nina deni na fulani, kwa unatakiwa ulilipe. Sawa? Yule mwanao hata akifanya khiana, yeye ni la kwake hilo. Wewe siku ya kiyama yule mtu ataenda kukudai, hata acha kukudai. Ni kama vile mtu akiua mtu, kuna ile kulipa fidia. Wewe hata ukilipa fidia unawalipa ndugu zake, sio? Sasa ile fidia yeye inamfaidisha nini na yeye kesha kufa? Kwa hiyo siku ya kiyama atakwenda kukudai nafsi yake. Ila Allah ndo, kwa kuwa imefanyika jambo la kisheria, yeye ndo atakayemkinaisha huyu mtu. Ndio maana Ibn al-Qayyim al-Jawzi anasema katika haki ambazo haziachani, yani dhima ambayo haiondoki mpaka siku ya kiyama, ni haki baina ya mtu na mtu. Ukimvunjia mtu heshima, wewe ukafa na yeye akafa, unaelewa? Au yeye kafa ndo baadaye ukatubia na ulishamvunjia, kama ni kazi akafukuzwa, mambo yake yakaharibika, atakwenda kukudai tu. Lakini kwa kuwa ulifanya tauba, Allah atafanya. Sasa swali lako liko kwamba kwa yule aliyekufa ambaye alidhulumiwa, sawa Sheikh? Lakini kama ndugu hawajui na wewe umekufa na yule kafa, huo ni ugomvi atakwenda kuuamua Allah siku ya Kiyama. Unaelewa Sheikh? Au bado?
Kuna swali lingine, kama kuna mtu alidhulumiwa, imetokea tofauti tu mazingira ya kawaida, kuna labda akaamua fulani, najua kabisa amenikosea, amenifanyia kitu moja mbili tatu, akaamua pengine kusamehe, kwa maana kusamehe kwa sababu najua tunapokwenda mzigo wake sio mchezo, maana sema 40 mbele ya Allah. Kwa hiyo sababu binadamu mwenzangu namhurumia, nasamehe katika nafsi yangu ili asije kupata adhabu.
Kusamehe ipo kisheria.
Je, kuna faida ambayo anaweza kapata mtu huyu kwamba naam?
Huyo aliyesamehe, huyo alosamehe atapata faida na atahesabika kwamba katoa sadaka. Katoa sadaka kile anachomdai yule mtu. Sawa, itahesabika kwake ni sadaka, na msamaha huu sheria inafanya nini? Inautambua. Umeelewa? Lakini isije ikawa huko katika sakaratul mauti ndo unatoa misamaha ya madeni. Hiyo misamaha ikubaliki, kwa sababu wakati huo kuna warithi unaowaacha huku nyuma. Katika maeneo ambayo mtu mgonjwa kazidiwa ndo anatoa nyasia nyasia, anafanya hivi. Kuna maeneo nyasia na wasia una taratibu zake, tutakuja kuona huko mbele kama baada ya darasa 3 ama 4 kuna ahkamu ambazo zinataalaq na nini na wasia. Tukomea hapo. Naona kuna mmoja alinyosha mkono muda mrefu katoka nje.
Nadhani hakuna swali lingine. Naktafi bihadha wa nasalu Allah an yaj'alana min almustami'ina alqawl almuttabi'ina liahsani. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.